Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Licha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Said Meck Sadiki kutangaza kusitishwa kwa zoezi la kufungia na kukamata magari yaliyoegeshwa vibaya katika sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam tangu mwishoni mwa mwaka jana mpaka hapo taratibu nyingine zitakapotangazwa, bado zoezi hilo limefanywa kinyemela na watu wanaodhaniwa kuwa ni matapeli. Kurasa leo imeshuhudia baadhi ya watu katika mtaa wa Samora jijini Dar es Salaam wakikamata vifaa vya kufunga magari bila ridhaa yoyote ya mamlaka ya mkoa, wakitishia kufanya hivyo, na mara baada ya kushuhudia kamera ya Kurasa waliamua kutimka katika eneo hilo. Tuendelee na Kurasa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema wameelezea hofu ya kukosa amani wakati wa kampeni ya kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kalenga ambazo kampeni zake zinaanza kesho. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa organization na uchaguzi wa chama hicho Bwana Singo Kigaila Benson amesema matukio yanayofanywa na vijana wa CCM yanawanyima demokrasia na uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa.
Tunajiuliza, mazoezi ya ukakamavu ya Chama cha Mapinduzi, wanachoma petroli. Petroli ina uhusiano gani na kulinda mikutano ya chama? Petroli ina uhusiano gani na uenezi wa chama? Petroli ina uhusiano gani? Kumbe wana petroli. Wanajifunza namna ya kuteka magari na kuchoma magari. Magari ya kina nani? Ili iweje? Picha ambazo zimepigwa kutoka kwenye kambi hiyo ni hizi hapa. Ni hizi hapa. Wanajifunza namna ya kunyonga shingo watu. Huu ni ulinzi wa chama. Huu ni ulinzi wa chama. Wanajifunza namna ya kunyonga shingo watu. Sababu kwa hapa mnaweza kuwa washabiki wa CCM, lakini hiki ndio chama cha siasa.
Wakati huo huo, Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza pia kujitayarisha na uchaguzi wa jimbo la Kalenga, huku ikieleza kuwa hawahofii fujo zitakazofanywa na chama cha siasa cha Chadema. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye amesema kuwa hawana nia yoyote ya kugombana ila wanajiandaa kushinda uchaguzi huo.
Twendeni tu hivi hivi, kwa sababu hawataki ustaarabu. Kwa kuwa wamechoka ustaarabu, twendeni. Dawa ya moto ni mimi siamini kama kutakuwa na vita, isipokuwa nasema tuko tayari, ikitokea tatizo tutadhibiti. Mti unafahamika kwa matunda yake, sio majani yake.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.